Uasin Gishu. Sisi tayari tulishaungana. Ukisikia huyo Omondi anasema yeye ndio chairman wa area, ni ukweli. Huyu jamaa tumetoka naye mbali sana. Tumeshirikiana kibiashara, tumeshirikiana hapa nyumbani kuanzia tukiwa wadogo mpaka sasa. Mimi nataka niwaulize, tusipoungana, mtu kama Omondi huyu ataenda wapi? Mtu kama Wanaina ataenda wapi? Sisi wote ni Wakenya. Na ile siku tutajua ukabila haina maana, tutaenda mbele sana. Tutaenda mbali sana. Unajua wakati nilikuja nikasimama hapa Kapseret, kuna watu walikuwa wanasema huyu ni Marakwet, huyu sijui nini, huyu nini. Sasa siku ile nikauliza hawa, mimi ni mkaaji wa hapa, nimezaliwa hapa, tulitahiriwa na huyu mtu, tulilelewa wote Sunday school. Sasa unaniambia nirudi Marakwet, mimi nitaenda kuanzia wapi? Hata sijui huko nitaenda nianzie wapi? So mimi nataka niwaambie umoja ni nguvu. Huyu Omondi alikuja hapa akiwa mwanabiashara mdogo, akawa kansela. Sasa yeye ndiye anatuongoza kwa vitu mingi. Tunapanga mambo mingi na yeye. Tuwe na Kimani, tuwe na mwingine pale. Hii maneno ya siasa ya ukabila ni maneno ya ujinga. Hata haina lugha nyingine, ni maneno ya ujinga. So ndani kuambia rais, ile mambo ulifanya juzi bila kukusifu, kurudi nyuma na kuunganisha Kenya, hiyo sisi wote tuko hapo. Hata ule mtu Kalonzo Vilatadi amesema ukiwezekana ongea na yeye. Ongea na kila mtu. Hii nchi ni yetu sisi wote. Tushirikiane. Unajua mimi nasikia watu wanasema na Kororia, hii kanisa mwenye alikuwa chief guest last year rafiki yetu Ndindi Nyoro. So ukirudi mwambie ile kanisa yako inaendelea vizuri na akuja afungue December. Najua Your Excellency, hata Central Kenya. Unajua mimi naambianga watu wa Central, kama kuna Mkenya kabisa halisi mwenye hafai kuongea kuhusu ukabila ni mtu kutoka Central. Kwa sababu ukienda Turkana yeye ndiye anaongoza biashara. Ukikuja hapa Eldoret yeye ndiye anaongoza biashara. Ukienda kule Kisumu yeye anaongoza biashara. Lakini unasikia kuna mwingine anasema sisi watu wa mlima. Sisi watu wa mlima, msiguse mlima. Sasa unashindwa, unajua ujinga haina dawa. Eh? Dawa ya ujinga ni wananchi waamue waseme let us get rid of this guy. Na ndio mimi nataka niwaombe sisi wote kama Wakenya tushikane na tuungane. Na tusikuwe na hii tamaa ya kusema ati rais akiwa wenu sasa rais huyu William Ruto ni wetu. Si ni hapa nyumbani. Ile kazi anafanya Central, ile kazi anafanya hapa nyumbani, ile kazi anafanya huko kwa kina Tande, Kenya mzima ni same. Mtu akishachaguliwa unakuwa kiongozi watu wote. Huwezi kuwa kiongozi wa kona fulani, unakuwa tena mzee wa mitaa unasema mimi ni mtu wa fulani. Hata hapo Uasin Gishu. Nilikuwa naambia wewe Julius, hata hapo Uasin Gishu, hapa ni Kesesi. Si mimi ndio patron ya hii kanisa. Tuko na ile Catholic iko Kesesi pia. Sisi wote tuungane. Wacha kusema ati mimi ni wa Kesesi, mimi ni wa Kapseret, mimi ni wa wapi. Tukae na tufanye kazi. Ukipata nafasi ya kwenda Kapseret, enda ufanye kazi. Ukipata nafasi ya kwenda Namkoi, fanya kazi. So long as you are doing the right thing. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana. Sudi amesahau tulikuwa tumekubaliana leo tutasema siasa.